The reason why ule mama alitupa mtoi wake, na unajua huyo mtoi alirushwa. Sasa wenye alimrusha akiwa amesimama hivi, kuna wenzake walikuwa nyuma. So this is Vichwa Tupu and today we are blessed to have a guest anaitwa, anaweza jiintroduce, ni mtu mzima. Yeah, introduce yourself, sir.
My name is Joe.
Yeah, Joe Daktari ako ndani ya nyumba. So today, by the way, uliona ile story ya ule mother fulani alirusha mtoi kwa baby shower?
By the way, huyo mtoto alikuwa real
That was a real kid, man. Yeah.
na ni baby shower.
Na ni baby shower.
So which means baby shower ni kumaanisha anajifungua mtoto na anarusha mwingine nyuma.
By the way, baby shower inafaa kufanyika kabla hujazaa ama inafanyika?
Yes, inamaanisha unazaa mtoto.
Aha.
But she was pregnant at that time, eh?
Eh.
She was still pregnant. So like ni kama alikuwa na mtoi mwingine. Juu venye waliphrase, ni hiyo madam alikuwa ni pregnant.
Aha. Aha. Aha.
Hiyo madam alikuwa ni lakini alikuwa na another child, eh?
Aha. Kwa mimba.
You see? Okay, like she was pregnant but she already had another child.
Kwa mimba.
Mwenye alikuwa ashazaa. Sasa ule sasa hiyo unborn, sasa ule mwenye alizaa ndo alikuwa anarushwa.
Oh, alikuwa na born child. Aha.
Unajua sasa ile baby shower haikuwa hiyo mwenye alikuwa anarushwa. Ni mwenye alikuwa
Kwani hakuwa anataka mwenye alizaa?
Unajua jamaa anauliza baby shower kwanza nini, kwa sababu sasa mpaka kwanza elewe baby shower nini.
eh. Baby shower is a ceremony that is done before the baby.
Aha.
When the mother is pregnant, in short.
Yes, a small party.
Aha. Unaweka microphone mbali, my brother.
I know inasikika, inasikika, inasikika.
Oh, sasa kwa hivyo baby shower inafaa kufanywa kabla. Mimi unajua, by the way, mimi of course, sorry, by the way. Unajua mimi nilikuwa nafikiria baby shower ufanyikaga mtoto akimaliza kuzaliwa. Sasa unajua sasa juu amezaliwa, nilikuwa nafikiria sasa juu amezaliwa, huyu mtoto anafaa sasa aende akaoshwe. So that's why they call it a baby shower, ile siku ya kwenda kuosha mtoto mwenye amezaliwa.
Literally from the, now the direct interpretation
Yeah.
Yeah.
hiyo sasa you are doing it directly.
Yeah. Sasa mnawezaje fanya baby shower ya mtoto mwenye hajazaliwa?
Sasa
So I think baby shower inafaa kukua.
hiyo hajazaliwa, akizaliwa inaitwa baby catching.
Baby catching.
After ashazaliwa
Sasa kama hajazaliwa ni baby shower.
Oh. Oh. Kwa hivyo sasa hii huyo dem mwenye alirusha mtoi, that was a baby catching.
Sasa tunaweza sema huyo mtoto mwenye alimrusha ingekuwa amekuja kusherehekea huyo mtoto mwenye alikuwa amekuja ameshikwa sasa amerushwa.
Eh.
Hiyo sasa tungeita baby catching.
Manzi.
But sasa huyo walikuja kumcelebrate kwa sababu ya ujauzito.
Eh. Na sasa mbona akarusha huyo mwingine?
Na by the way wameshikwa.
By the way, wasee wanasema wanafaa kushikwa, unaelewa? Of which hiyo ni criminal offense.
Ama tufuatilie juu huwezi rusha hata kama unazaa mwingine.
Juu unajua huyo mtoi kulingana na ni kama sasa huyu mwenye sasa ni kama ununue kitu nguo mpya alafu utupe ile mzee. Unajua unaambiwa wahenga wanasema ukinunua nguo mpya usitupe ile mzee. Kwa nini? Kwa sababu unaweza hitaji.
Kabisa.
Sasa sioni the reason why ule mama alitupa mtoi wake, na unajua huyo mtoi alirushwa. Sasa wenye alimrusha akiwa amesimama hivi, kuna wenzake walikuwa nyuma. Sasa wakahesabu 1 2 3 na akarusha bila kuangalia anarushia nani. Unaelewa?
Alafu ikaenda kuna madamu alikuwa nyuma ilienda kumgonga.
Ikamgonga. That was very inhuman.
Akadodge.
Na akaondokea mtoto.
Akadojia na wakageuka wakaangalia nyuma.
Then the other ladies wakaanza kucheka.
That was very scary. Unajua?
Eh.
And disgusting, huh?
Then hao madamu wametoka country gani? Ni wa Kenya?
Ni wazungu, I think.
Ni hao wazungu wa foreign countries, yeah?
Ni wazungu, lakini sikujua ni wa country gani, but ni wazungu. It was very scary.
Wewe kitu inaweza happen kwa country yako.
Wow, unajua siku hizi watu wameharibika vichwa bana. Labda unajua ile labda it was exposed, but maybe these are things which have been going on, eh?
Wanazifanya kwako.
Kwa unaita baby catching. Maybe these are things zenye zinaendelea kwa baby catching. Labda wanarushiwa watoto wanaangusha, wanaua.
Na si kafara.
Inaweza kuwa, by the way, kitu kama Illuminati.
But huyo mtoto yuko.
Mtoto si alisemekana amekufa?
Alisemekana amekufa.
Akipelekwa hosi then alipata some fractures.
Alikufa. Alifika hospitali akiwa amekufa.
Bado mi sijafuatilia hiyo story lakini niliiona, nimeiona.
Actually, by the way, hata wewe ukirushwa hivyo venye huyo mtoto alirushwa, hauta survive.
Eh.
Hauta survive. Juu huyo mtoto alianguka na kichwa.
But unajua watoto si fragile sana kama mtu mzima. Anaweza survive hata siku amevunjika mahali.
By the way, kwa sababu mimi ninajua story ya madam fulani alikuwa anatoa testimony, anasema mtoto wake alitoka fourth floor akaanguka chini, na the only thing ilifanyika sijui alivunjika mkono, shoulder.
Alipata just soft tissue injuries.
Yeah, na hakukufa.
Eh. Hiyo ni kitu najuanga. Mtoto anaweza anguka from very far height na bado asurvive.
But I think hiyo ni kitu inafaa, haifai hivyo. People are becoming very careless and heartless.
By the hizi baby shower wanawake wanafanya kazi yake ni nini? Isipokuwa maybe ile kupigiwa surprise. Do they have any other different motive? Kwa nini like mtu anafanya hizo?
Unajua mimi I don't know much about baby shower, but I think it's a culture. It's something yenye has been going on for a long time.
We, hebu tuelezee mbona like we from view
It's a tradition maybe.
Mm.
ili nini culture imetoka wapi? Juu pia mimi siipendi.
Baby catch.
Nini
Eh.
Baby catch. Inaitwa baby catch
Baby catching,
baby shower.
ama?
baby shower hiyo like hizo ni story wazungu walileta bana. Like hakuna vitu kama hizi. Yani baby shower like hizi vitu tu zilikuja na watu ndio yani ikakuwa ni paka sasa ikakuwa ni yes, kila mtu ashazoea. Ni kama tuseme ile design ya 420, si unajua 420 ni siku gani? Hiyo ni kitu ile kile na mtu tu nika baby shower pia ilikuwa the same thing.
Yeah. Na unasema ni culture.
But si kila mtu anajua 420, si kila mtu anajua baby shower, anajua baby catching.
Yeah, baby catching, yeah, lakini like that, yeah, that's the same. Iko the same, yeah.
Africans hawakuwa na baby shower.
Africans, so they practice it.
I think baby shower has been there since time immemorial, kwa sababu hata Jesus nafikiria alifanyangwa baby shower.
Right now they practice it.
Hapana, baby, the culture of Africans yenye iko ni baby catching.
Aliletwa gifts.
That's why unaona ulikuwa unasikia mama akijifungua mahali, kuna watu wanakuja wakuje kukunywa ile uji, na kila culture in kila tribe ama maybe every country iko na their own routine and their culture of doing it.
Na uwaga Yeah.
Yes.
So in Africa we have been doing baby catch, but not baby shower.
Yeah, kila na but not baby shower.
So baby shower ni ya wazungu.
Baby shower hiyo ilikuja na wazungu na
Kwa Kiswahili baby shower inafaa kuitwa kuosha mtoto.
Yeah. Sherehe ya kuosha.
nimekuambia unapenda direct translation sana.
Eh?
Unaziweka tu direct.
Unajua, wacha nikwambie, by the way, kuna msemo nani alisemaga, Nelson Mandela. Nelson Mandela alisemanga if you want mtu aelewe chenye unamwambia, mwambie na mother tongue yake. Unaelewa? Kwa nini? Kwa sababu mother tongue ina waga, mtu akiambiwa na mother tongue waga hiyo kitu ina stick. You understand? Hata shule watu wanafaa kuwa wanafunzwa na mother tongue. Sifikiri kama kuna mtu angeanguka. Ingekuwa ni mother tongue. Juu watu wengine, by the way, they are not fools. It's only that they are not linguistic.
You yourself, do you like your mother tongue?
Yeah.
Kwa kweli?
I do.
Siongei podcast na mother tongue yako.
Unajua saa shida ni nini? Hii podcast si ya certain tribe.
Si vernacular.
Si vernacular. Hii ni everybody, internationally, nationally. Yeah. So na unajua language yangu kuna vile ilitengwa. Unaelewa? So ilitengwa ikaitwa primitive. So nobody wants to know my language.
By the way, sahii tribe yenu mmebaki wale watu 9, wale kidogo kidogo.
Yeah, only few.
Anyway, tuendelee na baby catching.
Yeah, so baby catching nimesema hiyo imekuwa in Africa, lakini baby shower ndio kitu yenye imeintroduciwa.
Ndio sasa kitu hiyo imekuja na hatuelewi. Wengine unapata mtu anafanywa baby shower, anaenda anajifungua, Mtoto anaenda anaoshwa.
Yeah. Anaoshwa.
Sasa hatujui tutue pia wameanza kuosha watoto.
Anaoshwa, wash wash.
Anafanyiwa one wash.
Yes.
I think basi.
Sijui ni kind of a cult juu kila mtu is adopting it, but pia sahii inaenda ikipungua.
Yeah,
Ilikuja na mchecheto mchecheto hapo.
So unaona
Unaweza fanyia bibi ama unaweza kubali bibi yako afanyiwe ama mrembo wako afanyiwe baby shower?
Ile kitu naweza sema ni unajua inategemea unaoa nani. Unaelewa? Juu nikioa mzungu, unaelewa? Juu sahii by the way nikioa mzungu, hiyo si ni culture yake?
Si culture ya kila mtu. It's just adoptive culture. Hiyo ni adoptive culture.
So tuseme ameadopt, eh? Mimi okay, unajua ukimnyima mnaweza kosana. Kwa sababu unajua kuna watu value vitu zingine sana
But we, kumbuka hii baby shower hii huwa si bibi huwa anapanga, anapangishiangwa na marafiki zake.
na marafiki.
Wanakuja as a surprise.
Hai. We.
Hata we mwenyewe bwanake hujui.
Inakuanga ni surprise.
Ni surprise.
We, basi hapo. Na sasa wakikusurprise,
Si unakuja kuoshwa mtoto.
na sasa tuseme huko unataka.
Sasa hapo wewe ndio ujue marafiki zako ni watu aina gani.
Yeah. Uambie mimi sitaki baby shower.
But sasa huwezi waambia ishafanyika.
Nitajioshea mtoto.
Nishafanyika like just accept.
So you have no control.
Yeah, just accept.
Hiyo. Yeah, I have no
All right.
Because
option.
So what do you tell people here? Waache kucopy vitu, eh?
Hebu tutupie hiyo.
Hiyo baby shower, kwangu kimimi, okay, mi siwezi taka. Mi mpaka mtoto azaliwe ndio mkuje muone mtoto.
Ndio ujioshe. Mumkachi.
Unajua bro, just say African tuki practice hiyo kitu, hizi vitu mnapata kuna mtu pia akuwa anawatakia vizuri.
Yeah.
Akuje maybe afanye mambo zake. So unajua tu story ya African, we know black magic, yeah, because hakuna, si watu wengi wanapenda wengine waone wakifurahi.
Yeah.
So unapata mtu amekuja na baby shower,
Kwa mfano kama huyo wa kurusha mtoto. That was bad.
ako na nia mbaya tu ya ile spirit, upate hata huyo mtoto maybe mkimfungua upate ameenda. Sina get hizo mi kwangu siwezi itikia personally. Siwezi itikia baby shower.
Yeah.
Akuje after mtoto amezaliwa ndo at least we can make a ceremony.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa basi. Na jo.
Okay, as per my view, I'm not for the idea. Actually, the thing is, I hate publicity. Publicity in this way that may affect my privacy.
Yeah.
Bibi kuwa na mimba, huwa naitama as my own privacy.
Yeah, for sure. It's your property.
It's my property.
Yeah.
Na kukuja kufanyiwa baby shower, then wanakuja wanamwambia wapigwe picha, maybe wa post.
Yeah.
Watu hubeba spirits tofauti. Kuna mtu anakuja anabeba spirit, then anazitransfer kwa mtoto hajazaliwa.
Yeah, true.
So unapata ule mtoto akizaliwa, maybe kuna mtu ashampeana, afanyiwe nini?
Kafara.
Aoshwe.
Naosha afanyiwe one wash.
Ndio pia yeye akirudi huko apata ameoshwa nini? Ganji.
Yeah, kweli, ni ukweli.
Yes. Watu wako na cult na life is spiritual, so hufai kuamini kila rafiki.
Na life is spiritual. Kweli.
Rafiki anakuja anashikashika mdem ama maybe anashikashika mimba ama si not mimba, tumbo ya mwenye mjamzito.
Yeah. Bila kujua intentions zake.
Ujue ameshika akisema nini kwa moyo moyo.
Yeah, ni kweli.
So hiyo ni kitu tunafaa kuavoid.
Yeah.
Si kitu utakuja tu just because you have good friends wenye wanaweza fanya wakufanyie.
Kweli.
Waongojee mtoto akizaliwa, akishamaliza masiku, ako depending to your culture. Kuna wenye huwa anamaliza 40 days. Kuna wenye ukimzaa hata leo hata kesho mnaweza piga sherehe depending on where you come from.
Yeah. Yeah.
Mnaweza kuja kupiga sherehe.
Yeah.
That is baby catching sasa.
Okay.
Yes.
Akiwa ashazaliwa tayari.
Akiwa ashazaliwa.
So I think mmesikia.